Bwana. Haleluya! Ni ninyi kuvalishwa taji, taji, taji na fahari na utukufu ni vile ambavyo Mungu anakutengenezea. Haleluya! Yaani ukifika hatua ya kuvishwa taji, taji ya maua, taji ya fahari, unavishwa hapa, ina maana wewe imani yako umeilinda, ulikubali kuvaa diria haki. Haleluya! Ulikubali hadi kufa, ulikubali kuwa mwaminifu hata kufa. Jina Bwana libarikiwe. Umekubali kuilinda imani, umekubali kuwapigania wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokupa taji, fahari, unajionea fahari. Mungu anakupa fahari, utukufu, kwamba si ninyi kuwepo mbele za Bwana. Ukipewa utukufu, Mungu akikupa fahari au utukufu, yani anakupa kibali kila unakopita wewe, watu watakuona heri. Haleluya, haleluya. Wewe utukufu ule unatokana na kuwaona watu wote kuwa ni sawa. Unatamani kilio cha mtu kiwe ni kilio chako. Unatamani kicheko cha mtu, furaha ya mtu iwe ni furaha yako. Unatamani maumivu ya mtu mwingine yawe ni maumivu yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe unavishwa fahari, taji. Kwa hiyo Mungu anatokea hapo, anaanza kukupa vitu vya kujionea fahari. Kama kuna watu ambao waliona kwamba wewe utakuwa maiti, wewe utakuwa si maskini, Mungu anakupa fahari, anaanza kukupa vitu ambavyo vinashangaza akili ya wanadamu. Anainua kizazi hadi kizazi, anakuinulia watoto wako, anakupa watoto wa thamani, anakupa ndoa ya thamani. Haleluya, haleluya. Vile ambavyo haukuwa navyo, haukuwa na nyumba, Mungu anatengeneza mazingira, unapata nyumba. Haukuwa na gari, haukuwa na watoto, Mungu anakupa watoto, Mungu anakupa gari, Mungu anakupa makampuni, Mungu anakuongezea biashara, anakutengenezea fahari, anakutengenezea utukufu. My God, si kama nasema na watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata ukienda kwa watu, labda kuna mikutano, utashangaa ulikuwa umekaa kule kama na Isaya alipo, anaambiwa njoo, njoo mtumishi wa Mungu, njoo kae hapa. Wewe usitaki kukaa kule, njoo, njoo, njoo. Hapo utukufu wa Mungu unaanza kuuona. Njoo kae hapa mtumishi wa Mungu. Nenda ukae pale kwa kweli mtumishi wa Mungu. Nenda ukae pale. Hiyo ndio fahari. Nenda ukae tu. Kaa tu hapo, wasikuonee wivu. Haleluya. Natoa mifano, amen. Haleluya. Unachomolewa sehemu, unaletwa sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaanza kutengenezea fahari, anaanza kutengenezea utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Fahari yetu ni nini? Taji letu ni nini? Si ninyi kuwepo mbele za Bwana? Nenda ukae kule, maana sikia moyo wako unakudunda. Jina la Bwana libarikiwe. Shangilie Bwana kwa ajili ya makofi yako. Amen. Haleluya. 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 Mungu ameweka mambo katika nyakati mbalimbali. Ameweka mambo ya kujifunza. Hebu tufungue kitabu chetu cha wakati Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Yeah. Watumishi wa Mungu wiki iliyopita, wiki hii Jumatano walifanya. Amen. Haleluya. Na ni mtu gani ambaye anatakiwa kuvaa taji? Mtu yoyote atamani kusimamia haki au kuwafanyia haki watu wote wa hali zote, pia kujitunza au kujifunza kwa watu mbalimbali, unyenyekevu, utulivu, mtu wa kutafakari, sio wa kushindana kwa ubaya. Ukiwa vile utavishwa taji. Usiwe mtu wa kushindana kwa ubaya. Uwe ni mtu unayetamani kujifunza kwa watu mbalimbali. Uwe ni mtu ambaye unatamani kwenda kwa kila namna ya watu wa aina Yaliyo makubwa unaweza ye. Haleluya! Hao nao wana kitengo chao. Akianza kuimba sio sauti inayokoroma ya kuhubiri, no. Yaani unasikia wewe mwenyewe unashuka, unasikia mwenyewe haulazimishi mtu kuinua mikono yako, maana unajua kabisa Bwana anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haleluya! Pigie glory makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Taji ya pili ni kuona watu wote wakimcha Bwana. Wewe uwe sababu ya watu kuwa na furaha, sio kuwa chanzo cha watu kuihama kanisa. Ukiwa sababu ya watu kuwa na furaha, ukiwa ni sababu ya watu kuwaleta kwa Bwana, taji inakuhusu. Usiwe chanzo cha watu kuihama kanisa. Mtu anaingia unaanza kumsodoa, huyu naye amekuja, wewe ulikujaje? Wewe ulikujaje? Ulikuja unafananaje? Uwe sababu ili uvae taji, uwe sababu ya watu kuwa na furaha. Haleluya, haleluya. Kwa unapoining'iniza kifuani mwako, uwe unatafakari haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Pia ni kuwa mwaminifu, kutunza sheria, kumpendeza yeye Mungu, kuto kuvutwa sana na mambo ya dunia. Mtu kama wewe, taji inakuhusu. Haleluya, haleluya. Kumpendeza Mungu. Hapo utapata kitabu cha Timotheo wa pili 2:2 mpaka 6. Jina Bwana libarikiwe. Kumpendeza Mungu. Haleluya. Usiwe mtu wa kuvutwa na mambo ya dunia. Haleluya. Kumpendeza Mungu, kushika sheria yake. Wewe taji inakuhusu. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kumpendeza Mungu mazingira yote, kuishika sheria ya Mungu kwa kila jambo lililo jema, kukubali kutumwa, kukubali kwenda, kukubali kwa watu wengine kushuka. Haleluya. Hata kama unajua jambo, jifanye hujui jambo ili ujue jambo lingine. Haleluya. Hiyo taji ya tatu inakuhusu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Imani kuilinda. Naomba tufungue kitabu kabla sijafungua Petro wa kwanza. Twende Timotheo wa pili mstari wa 4 na mstari wa 7. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. Tuko kwenye taji. Amen. Haleluya. Taji ya 4 inayokuhusu. Je, imani yako unailinda au mawimbi yakija unatukana? Hapo ndipo kuna haki ya taji au taji ya haki. Kuna taji ya haki au haki ya taji. Haleluya. Ili nivalishwe taji ya haki, haki ya taji, taji ya haki, natakiwa niwe mtu wa namna gani? Timotheo wa pili 4 mstari wa 7.
Imeandikwa, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ndio. Haleluya. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Amen, haleluya. Haleluya. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hapo ndipo kuna taji ya imani. Unavishwa taji ya imani. Tulivalishwa medali, taji ya imani ya ushindi. Haleluya. Kwamba hakika watu hawa ni miamba ya ufunuo. Wameilinda imani, hawakuangalia mawimbi, hawakuangalia upepo, bado wamesimama. Hapo ndipo baba yetu aliona jukumu la kwamba niwape zawadi watoto wangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Imani nimeilinda. Baada
Mstari wa 8.
ndio.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki ananipa siku ile, wala
Haleluya. Anasema imani nimeilinda, nimepigana vita iliyo nzuri. Haleluya. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, taji ya haki. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, wala hakuna jambo litakalomkwaza. My God, mwenye haki ataishi kwa imani. Imani umeilinda au umesikia tu mawimbi Kuonyesha mgongo.